Watanzania tunakumbuka kifo cha rais wa kwanza wa Tanzania Hayati Julius Kambarage Nyerere Oktoba 14 kila mwaka. Na miongoni mwa mambo yanayofanyika ni pamoja na kutembelea nyumba aliyokuwa anaishi kiongozi huyo. Lakini lengo langu wala sio tu kukuonyesha nyumba aliyokuwa anakaa kiongozi huyo, bali nataka nikuonyeshe sehemu kilipozikwa kitovu cha baba wa taifa ambaye ni mtoto wa pili wa chifu wa kabila la Wazanaki Nyerere Burito na Bi Christina Mgaya Nyang'ombe. Hapa ndipo kilipozikwa kitovu cha kiongozi huyo alipozaliwa Aprili 3 mwaka 1922, ambapo upande wa magharibi wa sanamu hii inatazamana na yalipo makaburi ya wazazi wake. Wewe si huwa ukikasirishwa unamtishia na kukasirisha kuwa wacha aendelee, atajua kilipozikwa kitovu chako, ili hali hata hujui wala hukumbuki kilipozikwa. Katika simulizi hii tutakuwa na mwongoza watalii katika eneo hili, anaitwa Fredi Alfred Musilanga.
Kwa nyumba ya Bibi Christina Mgaya Nyang'ombe, mama yake Mwalimu. Zamani zilikuwa nyumba za misonge, sasa sijui tunazifahamu. Ilikuwa Aprili 13, 1922 Mwalimu ndo alizaliwa hapa. Zamani hapakuwa na hospitali, kwa hiyo wanawake walikuwa wajifungulia nyumbani. Kwa placenta ilikuwa inachimba katikati ya nyumba. Kwa hiyo mnara hapa unaonyesha uzao wa Mwalimu, placenta ya Mwalimu ilichimbwa hapa. Hii hapa sanamu imetengenezwa Ujerumani mwaka 1966. Inaonyesha taswira ya Mwalimu 61 tulivyopata uhuru alivyokuwa. Alienda kufanya hotuba kule Ujerumani ndio akarudi nayo kama zawadi. Imetengenezwa chuma hii. Mwalimu majina yake Julius, jina lake la ubatizo alichagua akiwa na miaka 20 alipoenda kubatizwa. Kambarage kwa Wazanaki wanaamini mzimu unaoleta mvua unaitwa Kambarage. Kwa mtoto akizaliwa siku mvua inanyesha ataitwa Kambarage. Mwalimu siku alizaliwa kulikuwa na mvua nyingi inanyesha ndio maana aliitwa Kambarage. Nyerere ni jina la baba yake, pia linatumika kwenye ukoo wa Mwalimu Nyerere.
Sawa, wacha mimi niendelee. Ni kwamba ukibahatika kutembelea sanamu hiyo pia utapata wasaa wa kuona mahala Mwenge wa Uhuru unapowashiwa kila mwaka unapokuwa Butiama. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, huenda ubora wa picha usio wa kuridhisha, lakini naamini hautokataa kuangalia nyumba ambayo hayati JK Nyerere alijengewa na chama cha Frelimo cha nchini Msumbiji kikishirikiana na chama cha TANU wakati huo. Ndani ya nyumba hii inaelezwa kuwa kuna sebule ambayo familia ya Mwalimu ilikuwa ikiketi kwa ajili ya kupata chakula na kujadiliana mambo mbalimbali kuhusiana na familia yao. Kitu cha tofauti katika sebule ya nyumba hiyo ni kwamba sofa zake zilipangwa kwa jinsi na umri wa kuzaliwa wa watoto wa baba wa taifa, ambapo watoto wa kiume walikaa mkono wa kuume na watoto wa kike wakiketi mkono wa kushoto, huku Mwalimu na mkewe Mama Maria wakiketi mbele ya sofa hizo. Sitaki ni kunyime raha siku ukitembelea katika makumbusho ya ilipo nyumba ya familia hiyo. Siku ukifanya hivyo utafahamishwa kuhusu chumba na kitanda alicholalia Mwalimu. Tuendelee. Unakumbuka ile kauli ya Mwalimu aliyokuwa anapenda kuitumia kuelezea kuhusu matukio yajayo? Naam, ile ya kutabiri kwamba tukio fulani litatokea. Basi alikuwa akisaidiwa na hii satellite ambayo kwa kipindi hicho hata kama ulikuwa na fedha za mafuta usingeruhusiwa kuimiliki. Tutoke huko. Karibu uone ulezi uliolimwa na Mwalimu katika mashamba yake. Ulezi huo una zaidi ya miaka 23 hadi leo. Umehifadhiwa katika maghala yaliyoko karibu na nyumba aliyojengewa na Frelimo na TANU. Sasa hivi unaliwa na tumbili wanaoishi katika himaya hiyo, ambao inadaiwa Mwalimu aliwapenda sana.
Mwalimu alipong'atuka madarakani mwaka 1985 akawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. 1991 akarudi kwao huku Butiama, akajishughulisha na kilimo na ufugaji. Alilima mazao kama karanga, ulezi, mahindi. Walipopata hayo mazao walikuwa wanaweka kwenye huu mwamba huu. Sasa yakishakauka wanaingiza kwenye haya maghala hapa. Hapa hivi tuna ulezi wa Mwalimu ambao kauvuna 98, una miaka 24 hapa. Kwa hiyo umewacha kama kumbukumbu ya Mwalimu.
Naomba pia nikuonyeshe nyumba ambayo inatambulika kama Ikulu ndogo ya Butiama. Naam, Ikulu ndogo ambayo Mama Maria Nyerere akifika Butiama au kiongozi yoyote wa kitaifa akiwa Butiama anafikia humo. Hii sifa zake ni kwamba imejengwa katika mfumo wa handaki na ina ghorofa mbili.
Hii hapa nyumba baada ya vita vya Kagera ilikuwa 78 mpaka 79.
Vile vita Mwalimu alivishinda dhidi ya Idi Amin Dada. Mwaka 1988 wajeshi wakaamua mjengee nyumba kama zawadi ya vile vita. Imeanza kujengwa 88, imeisha 99. Imechukua miaka 11 kwenye ujenzi wake. Ya mawe tunayoona humo yameingia mpaka kule kwa ndani. Mwalimu hakutaka wayatoe. Kwa mainjinia ambao wanakuja kujenga wanataka watoe mawe, kwa wakishindwa wanaondoka. Ndio maana ilichukua miaka mingi kwenye ujenzi wake. Hii nyumba Mwalimu kaishi siku 14 tu ndio kaenda ndani kwenye matibabu kutibiwa kule London. Hii ndio nyumba aliyosema asimjenge nyumba kubwa, sio tembo. Alisema nilikuwa na nyumba ndogo nimezaa watoto wazuri na wenye akili. Kwa kutaka nyumba kubwa. Hii nyumba ni underground, walimjengea hivyo kwa sababu ya ulinzi. Zimeenda floor mbili chini. Ina approximate kuchukua viongozi watatu wa kiserikali na familia zao wakaishi humo, na security ambayo watakuwa nayo wataishi upande wa humo ndani. Kwa humo kwa ndani kuna mawe kama yanavyoonekana hivyo. Kwa ndani Mwalimu hakutaka wayatoe. Hii nyumba kwa sasa inatumika kama ikulu ya mkoa wa Mara. Mama Maria akiwepo hapa kwa sasa ni Dar es Salaam, akiwepo hapa ndo akija anapatumia humu. Kwa hiyo hii nyumba ndo kama ikulu ya mkoa wa Mara huku. Ukiachilia Musoma inafuata hii hapa. Hii nyumba kwa ukubwa ni underground, zimeenda floor mbili. Ina approximate kuwa na vyumba kama 25 na sebule zake.
Sifa nyingine ya jengo hilo la Ikulu ni kwamba wakati inajengwa na wanajeshi wa Tanzania baada ya vita ya Uganda, yani ile vita ambayo Mwalimu alimpiga Idi Amin Dada, hii ndiyo ile Mwalimu aliyoikataa akisema, mnanijengea jumba kubwa hivi, mimi siyo tembo. Kwa sasa nitaishia hapo, ila ukihitaji kujua mengi kuhusiana na nyumbani kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, unakaribishwa kutembelea yalipo makazi yake Mwitongo Butiama, umbali wa kilomita zisizozidi 30 kutoka barabara kuu ya Mwanza kwenda Musoma, katika eneo la Kiabakari. Niliyekuletea simulizi hii inaitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.